Ambapo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema kuwa matamshi yake kuhusu sekta ya mitumba yalitafsiriwa vibaya na wapinzani wake wa kisiasa ili kuwachochea Wakenya dhidi ya azma yake ya urais, na kwamba yeye hatapiga marufuku biashara hiyo bali ataiboresha zaidi kupitia ujenzi wa viwanda nchini.
Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatupa kina cha taarifa hii.
Matamshi ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga katika uzinduzi wa manifesto ya muungano wa Azimio la Umoja ilizua tetesi katika ulingo wa siasa na wapinzani wake kumsuta wakidai kuwa anapanga kupiga marufuku biashara hiyo iliyoajiri Wakenya wengi nchini.
Clothes coming from outside the country have been worn by people who are dead. I'm saying that we are not moving anybody out of business. We will ensure that those who are importing mitumba get the first hand to market goods which are going to be manufactured here.
Biashara ya mtumba haitafungwa na mtu yeyote,
Thanks a lot.
kwa sababu mko na market. Ile ambayo tutafanya kama serikali ni kutengeneza the cotton value chain.
Lakini hii leo Odinga alisema kuwa matamshi yake yalitiwa doa na wapinzani wake kwa nia ya kumpaka tope. Raila sasa amesema kwamba serikali yake itaimarisha sekta ya mtumba nchini na kujenga viwanda.
Hatutaki kupiga mtumba marufuku, hatujasema. Wakati mimi nilikuwa naongea juu ya mambo ya biashara ya mitumba kulingana na biashara ya kiulimwengu. Kwa mfano sasa hapa tuko na soko inaitwa AGOA. Wamarekani wamekubalia sisi ati sisi tunaweza kuuza katika soko yao nguo ambazo zimetengenezwa hapa kwetu, lakini sharti mpaka vile vile uchukue yale nguo zingine ya zamani kutoka kwao hapo kweko, na wanaweka kama ni sharti, sio hiari. Hiyo ndio nilikuwa naongea juu yake.
Raila vilevile akielezea kwamba mjombake aliwahi kufanya biashara ya mtumba na mara kwa mara alikuwa akimsaidia kazini.
Nguo zilikuwa natoka Ulaya wakati ile, na anaenda pale anauza, ndiye ameelimisha naye watoto yake na sisi tulikuwa tunasoma pamoja. Na karo ya shule alikuwa napata tu kutoka kwa hizo nguo ya sel, kunaitwa sel, nguo ya sel hizo zilikuwa natoka Ulaya. Na kulikuwa mahali ambapo walikuwa nakwenda kuchukua na kuuza.
Mkutano wa Raila Odinga na wafanyabiashara wa sekta ya mitumba unajiri siku chache baada ya mgombea urais wa muungano wa Kenya Kwanza kufanya mkutano nao kaunti ya Nairobi. Melita Oletenges, NTV.